Coffee going into the market. You will be our champions. You will be our ambassadors. Sijui kama mko tayari ama mko tayari. Mko tayari ama mko tayari? Nimesema nitaambia shirika la Kenya Industrial Estates kuwapatia pesa ambayo itasaidia nyinyi kuwa champions wa kutusaidia katika kuuza kahawa katika taifa letu la Kenya. Prepare yourselves, and I know this team, we are going to train more, we are going to fund more, we are going to make sure that we create the capacity for you to be able to market our coffee so that we can consume what we are producing. And then we can move it up the value chain to make sure that we add value. We do not sell raw coffee. We make sure that coffee is not sold in the raw form. We add value so that we can create more money and create more earnings for our farmers. Ndugu watu wa Kirinyaga, mimi nitakuja hapa shughuli zingine zote. Mimi si mgeni hapa. Mumesikia kutoka Minji Minji, mumesikia kutoka mbunge wenu, mumesikia kutoka mama Mainge kutoka hapa Mwea, mumesikia kutoka mbunge wetu wa Kirinyaga Central ambaye mi naona kuna maneno anapanga panga hapo. Huyu Gitari mko na mpango na yeye? Ala. Mnataka kumchagua awe chairman ya kahawa? Mumempangia aje? Ati? Awe governor? Baada ya Waiguru? Mko na mtaratara. Mimi naona mko na mtaratara. Sikizeni ndugu zangu watu wa Kirinyaga. Sawa sawa. Wacha niseme mambo mawili matatu ya Kirinyaga. Hapa Kirinyaga tulikuwa na barabara nyingi zilikuwa zimekwama. Mimi nataka niseme ya kwamba hapa Kirinyaga barabara zote zilikuwa zimekwama, tumeanzisha. Tumeweka pesa. Na mimi nataka niwahakikishie, si mimi ndio nilisema kabla ya muhula huu kuisha barabara zenu zote nitakuwa nimekamilisha. Mimi nangojea tufanye mtihani. Si nyinyi ndio mtafanya mtihani? Mimi niko tayari kwa hiyo mtihani. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba katika program yetu ya affordable housing ya kujenga masoko na kujenga hostels hapa Kirinyaga tumewapatia shilingi bilioni 15 ya kufanya hiyo kazi. Affordable housing mbili tayari mbili ziko tayari hapa Kirinyaga. Phase 2 ya Gichugu hapa ya manyumba 500 iko tayari, nikuje nianzishe. Hapa hapa kwa Sagana hapo tayari tuko na kandarasi ya kujenga nyumba 1000 hapo Sagana. Hapa hapa Sagana tukishirikiana na county government tumemaliza County Aggregation and Industrial Park, mahali ambayo mazao yenu mtapeleka pale, tuongeze dhamana, iuzwe na iitwe Kirinyaga Produce. Kama ni macadamia, kama ni kahawa, kama ni avocado, iuzwe kutoka hiyo County Aggregation and Industrial Park. County government ya Kirinyaga imeweka milioni 250, nimeweka milioni 250 na nitawapatia kwa budget hii. Nimewaongezea milioni 100 ya kununua ile vifaa ambayo inaitwa Common User Facilities. Tuhakikishe ya kwamba mnaweza kuongeza dhamana katika mazao yenu ya kutoka hapa Kirinyaga. Vile vile vijana wetu wa university, wa KMTC, wa TVET, mmesikia wabunge hapa wakisema tayari tunajenga hostels ya vijana wetu. Vijana wa Kirinyaga 4,000 watapata mahali ya kuishi katika mpango yetu ya kujenga hostels. Hapa hapa Kirinyaga pia tunawajengea masoko 13. Masoko 9 tayari inaendelea. 2 imekamilika. Mimi nitakuja kupatiana hiyo masoko kwa wafanyabiashara the next time I come here. Ile soko zingine ziko 30%, 40%, 60%, 70% tunakamilisha. Na kwa sababu niliwaambia wafanyabiashara wetu kina mama mboga ya kwamba pia na wao watafanya biashara mahali kuna heshima, na ndio sababu hiyo tumetoa pesa 1.5 billion ya kujenga masoko ya hapa Kirinyaga, na hiyo kazi inaendelea. Yule ambaye ako na macho anatazama. Ni kweli ama si kweli bana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa Kirinyaga mimi nataka nimpongeze huyu Minji Minji.
Katika mshirikiano wetu katika ile program ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata matibabu ambayo imesimamiwa na serikali. Hii Kirinyaga County ni county namba 4 Kenya kwa kuandikisha wanachama wa SHA. 75% ya watu wa Kirinyaga tayari wamejiandikisha ndani ya SHA. Mjipigie makofi nyinyi watu wa Kirinyaga, mko mbele sana. Na tayari tumelipa pesa bilioni 3 kwa mahospitali ya watu wa Kirinyaga, 3 billion shillings in the last 1.5 years. Mimi nasema pongezi, nyinyi mnajua vile ya kusimamia mambo ya afya. Pesa bilioni 3 haikulipwa in the last 10 years na watu wa NHIF. Tumelipa in the last 1.5 years, tumelipa 3 billion shillings. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tunazidi na kuweka msasa hiyo mpango ya SHA. Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya tena atauza ng'ombe yake ama shamba yake ati kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ya SHA, na nyinyi kazi yenu ni kujisajili. Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Watu wa Kirinyaga tumekubaliana? Si tutaendelea ama tutafanya namna gani? Tuendelee ama tusiendelee? Wale majamaa wengine wanajaribu kunifanyia maneno, muniwachie. Mimi nitapambana, nitawanyorosha asubuhi na mapema. Wale watu bana. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, mkipima hiyo watu, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo watu? Mtu ambaye hana maono, hana sera, hana mpango, hana agenda. Ati ile kazi kubwa akili yake inafika ni kuniita Kasongo na kusema one term na kusema must go. Sasa hiyo ni mtu ambaye atashindana na kweli na mimi? Ukimuuliza mambo ya kahawa ajui, mambo ya kilimo hajui, mambo ya barabara hajui, mambo ya affordable housing hajui, mambo ya matibabu hajui. Sasa nyinyi watu wa hapa, watu wa Kirinyaga, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Ati juzi juzi wameenda hapo bunge, wamepeleka propaganda, wamepeleka uongo, wakaaibishwa na huko bunge wakati waliulizwa hiyo unayosema ni kipengele namba ngapi, wakakosa kujibu. Because ni watu bure sana, ni watu wako chini. Anyway, sawa sawa, sio leo siku yao, lakini si tutakuja kukutana hapa? Si nyinyi ndio mtasahihisha kazi ya kila mtu? Si kila mtu atapimwa na ile kazi amefanya? Si mimi nitakuja hapa niwaeleze, tuone barabara ile nimejenga, tuone affordable housing ile nimejenga, tuone masoko ile nimejenga, tuone hostels ile nimejenga, tuhakikishe ya kwamba wale watu tumewapanga na SHA. Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Mbona hawakufanya hii yote miaka hiyo yote? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nyinyi mnaweza kunikosoa kwa jambo lingine lolote, lakini kwa ile kazi mimi nilikubaliana na nyinyi, hiyo kazi mimi niko tayari kwa mtihani. Sijui kama tunaelewana. Si tulikubaliana nipange mambo ya elimu? Nimeajiri walimu 100,000, budget ambayo mimi na sign kesho. Tumeweka pesa ya watoto wetu ya kusomesha bilioni.